Naam, anasema rahimahullah, walijazmi alamatani, jazmu ina alama mbili. As-sukun wal-hadfu, sukun na kuondoa. Fa amma as-sukun fayakunu alamatu al-jazmi fi al-fi'l al-mudari' as-sahih al-akhir. Sukun inakuwa ni alama ya jazmi katika fi'l mudari ambayo mwishoni ni sahihi. Sukun inakuwa ni alama ya jazmi katika fi'l mudari ambayo mwishoni ni sahihi, yani mwishoni hakuna harfu illa, mwishoni hakuna wau, hakuna alifu, hakuna ya. Fi'l mudari ambayo mwishoni ni sahihi, mfano kama angalieni, yadhhabu, yaakulu, yasumu, yanamu, yakhafu. Hizi zote ni fi'il mudari, mwishoni ni sahihi. Alama yake ya jazmu ni nini? Alama yake ya jazmu ni sukun. Kwa hiyo sukun inakuwa ni alama ya jazm katika fi'il mudari ambayo mwishoni ni sahihi. Mwishoni ni sahihi na mwishoni haijiungana na chochote. Ni sahihi mwishoni alafu haijiungana na chochote. Alama yake ya jazm ni sukun. Ukiingiza lamu hapa kijazimishi utasema lam yadhhab. Ukiingiza lamu utasema lam yaakul, unaondoa dhamma. Ukiingiza lamu hapa utasema lam yasum. Angalieni, utasema lam yasum, lam yasum. Baada ya kuingiza lam, angalieni kwa makini, baada ya kuingiza lam herufi ya mwishoni sikawa na sukuni, si ndio? Na wau hapa ina nini? Ina sukuni. Ilikuwa yasumu, yasumu. Baada ya kuingiza lam kitendo kikajazimishwa na lam, alama ya jazmi ni sukuni. Kwa herufi ya mwishoni ikawa na sukuni, na wau ya nyuma yake vile vile na sukuni. Zikakutana sukuni mbili, herufi mbili zenye sukuni, hii wau na hii mim. Kwa hiyo itabidi iondolewe mojawapo, ikaondolewa hii wau, ikawa utasema lam yasum, hakufunga. Lam yasum, hakufunga. Hapo kiingiza lam vile vile utasema lam yanam. Baada ya kitendo kujazimishwa na sukuni, yani kujazimishwa na lam, alama yake ya jazmi ikawa ni sukuni, zikakutana sakini ngapi? Mbili, hii alifu na hii mim. Kwa hiyo ikaondolewa hii alifu, ikawa yanam, hakulala, yanam. Hapa vile vile ukiingiza lam, herufi ya mwishoni inakuwa na sukuni. Zinakutana sakina ngapi? Mbili. Hii alifu pamoja na hii fa, inaondolewa alifu, inakuwa yakhaf, inakuwa yakhaf, lam yakhaf. Kwa hiyo sukuni inakuwa ni alama ya jazmi katika fi'il mudari ambayo mwishoni ni sahihi na mwishoni haijaungana na chochote. Wa amma alhadfu, ama kuondoa, fayakunu alamatan liljazmi fi alfi'l almudari almu'tal alakhir. Kuondoa kunakuwa ni alama ya jazmu katika fi'il mudari ambao mwishoni kuna harfu illa. Kuondoa kunakuwa ni alama ya jazm katika fi'il mudari ambayo mwishoni kuna harfu illa. Fi'il mudari ambao mwishoni kuna harfu illa, hiyo harfu illa inawezekana ikawa ni alifu, yarda. Angalia ni hii alifu yarda, au inawezekana ikawa ni wau, yad'u, Au ikawa ni ya yamshi. Hii ni fi'il mudhari ambayo mwishoni kuna harfu illa, inajazmishwa kwa kuondoa hii harfu illa. Unaondoa hii harfu illa hii unaondoa. Unaondoa hapa alifu, unaondoa hapa wau, unaondoa hapa ya. Inakuwa hivi lam yarda. Ukiondoa alifu, herufi ya nyuma yake inabakia na fatha kuonyesha kwamba alifu imeondolewa. Lam yarda. Ukiondoa wau unasema lam yad'u. Herufi ya kabla yake, yani kabla ya wau, inabakia na dhamma kuonyesha kwamba wau imeondolewa. Kwa hiyo angalia hapa ni fil mudhari majzum bila alamatu jazmi hadfu harfi al-illa, tumeondoa hii harfu illa ambayo ni wau. Ukiondoa ya utasema lam yamshi, lam yamshi, lam yamshi, lam yamshi. Yamshi fil mudhari majzum bila, imejazmishwa na lam. Alama ya jazmu hapa ni kuondoa ya, hadfu harfi al-illa wa hiya liya, nayo ni ya. Alama ya jazmu hapa ni kuondoa harfu illa ambayo ni ya. Wal kasratu qablaha, na hii kasra kabla ya ya ambayo imeondolewa, dalilun alaiha, ni dalili kwamba ya imeondolewa. Kwa hiyo kuondoa inakuwa ni alama ya jazmi katika fi'l mudhari ambayo mwishoni kuna harfu illa, mwishoni kuna waw au kuna alifu au kuna ya. Ukijazimisha unaondoa hiyo waw au alifu au ya. Utasema lam yad'u, lam yarda, lam yamshi. Unafanya hivi. Wa fil af'al al khamsa allati raf'uha bi thabati nuni, na katika vitendo vitano ambavyo kurufaishwa kwake ni kwa kuthibiti nuni. Vitendo vitano ambavyo kurufaishwa kwake ni kwa kuthibiti nuni. Yadhhabani, yadhhabuna, tadhhabina. Hivi vitendo vitano vinajazimishwa kwa kuondoa hii nuni. Ukiweka lamu hapa utasema lam yadhhaba. Ukiweka lamu hapa utasema lam yadhhabu, naweka na alifu. Ukiingiza lamu hapa utasema lam tadhhabi, unaondoa hii nuni. Kwa hiyo kuondoa vile vile kunakuwa ni alama ya jazmu katika vitendo vitano ambayo kurufaishwa kwake ni kwa kuthibiti nuni. Kwa hiyo vikijazimishwa inaondolewa hiyo nuni, nuni inaondolewa. Imeeleweka? Asharhu. Taqaddama anna aqsam al-i'rabi arba'atun, imetangulia kwamba vigawanyo vya i'rabu ni vinne. Wa hiya ar-raf'u wan-nasbu wal-khafdhu wal-jazm, navyo ni rafu na nasbu na khafdhu na jazm. ولكل واحد من هذه الأربعة مواضع تختص به, na kila mmoja katika hizi nne ina sehemu ambazo ni haswa kwake. Wa alamatun tadullu alayhi, na alama ambazo zinaonyesha. Kwa hiyo vigawanyo vya i'rabu ni vinne ambavyo ni arrafu wan-nasb wal-khafd wal-jazm, na kila moja katika hizi nne ina sehemu zake ambazo ni haswa kwake na ina alama zake ambazo zinaonyesha. Na tumeshasoma alama za rafu na sehemu zake, alama za nasbu na sehemu zake, alama za khafdu na sehemu zake, alama za jazmu na sehemu zake. Kwa leo tuishie hapa, labda kama kuna swali.